Cousin.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
Big Chawa.
Ehe, alitisha sana jana Masele Cousin. What a day, what a place. Bado tuko Goba Ushuani, Goba sehemu fulani hivi mtaa wa Masele. Na jana Masele akasema kwamba licha ya kuwepo vigogo wengi sana hapa mtaani, lakini mambo yanaenda vizuri na anashangaa watu wamepewa mpaka jina la mtaa wamebless kwa jina lako, si ndio?
Yeah.
Leo tuko na mamake Bravo, what a kid. Mke halali kabisa Masele. You good?
Good.
How are you?
Fine.
You fine? Eh?
Yes.
Nice, nice. Mama Masele au Mama Bravo, niambie kwanza, hongera kupata mtoto na umri gani saizi?
Mtoto wangu ana tarehe 14 atakuwa amefikisha miezi 2.
Kwa birthday yake.
Atakuwa miezi 2. Kwa namshukuru Mungu sana kupata mtoto kama hivi na mume wangu wa ndoa.
Na Masele. Sasa wiki iliyopita ilikuwa na celebrate siku ya mama duniani. Jumapili imekuwa siku kubwa, kina mama wote, hashtag mama ni mama, hata kama tajiri, kama milionea, kama mamake Big Chawa. Niambie wewe ni mama sasa hivi mpya, mpaka saizi challenge zikoje za kulea mtoto kipindi hiki cha msala wa corona?
Ndio hivyo tunajihadhari, unakuta kama hivi wengi wanataka waje washangae waone mtoto wa Masele, lakini unakuta wanaogopa kama hivyo corona. Mwingine anasimama mbali tu anakusalimia mama Masele hongera, basi anaondoka. Kwa zile hongera hongera zile za kupata pata hata visenti tu kwa kweli hatupati.
Bravo analia saizi, anataka kunyonya. Bravo. Nilijua Bravo Masele ulimpa wewe, alimpa mama?
Hiyo jina nimempa mimi hilo.
Kwa nini ulimuita Bravo?
Nimempa kwa sababu ni shujaa, si unaelewa?
Bravo. Sema Big Chawa. Hapa anawasiliana na sisi, si ndio?
Anawasiliana na sisi.
Na saizi mpaka saizi Bravo ukimwona licha ya kuwa na miezi michache, ashaanza kuchekesha naye.
Kana cheka cheka hivyo hivyo.
Atakuja kuwa star sana Bravo huyu.
Sana. Tunamwomba Mungu.
Hakuwa na challenges zote zile kuanzia hatua za ujauzito wa Bravo mpaka unampata.
Kwa kweli nilitumia muda mrefu tangu niko na mume wangu. Kabla ya kufunga ndoa tumeishi miaka mingi, tuliishi Tanga, tumeishi Morogoro.
Tanga sehemu gani mama Masele?
Tanga barabara 4 wananijua kwa jina la Zai.
Zai.
Kwa hiyo
Waambie kwa Kitanga unawasalimiaje?
Nimesahau kidogo bwana. Kwa hiyo tumekuja tumekaa hapa, lakini sasa nikawa nikishangaa tukikutana kwenye misiba, unaweza kukuta watu wanasema mke wa Masele huyu, lakini ni mgumba. Yaani ile kitu kilikuwa kinaniumiza sana Kwa kweli.
Jamani.
Nilikuwa naumia ina maana kumbe mimi ni mgumba, ina watu wameshaanza kutufuatilia hivi. Basi kufuatilia naona kweli bado sipati mtoto. Kwa kweli sijatumia dawa yoyote, ni mambo ya Mungu tu ndio aliyonisaidia mpaka hapa.
Hivi Mama Bravo, ile situation ya mtu kuwa anakusema wewe mgumba siwezi kuzaa inauma kiasi gani kama mama?
Iliniuma sana na ikutosha. Pia kuna mtu pia alikujaga kugombana na mimi, alitamka kabisa mgumba. Kwanza wewe ni mgumba, uzai sijui nini. Yaani niliumia sana. Kwa kweli niliumia, lakini nasema hakuna mgumba. Mimi nimezaa na ni mtoto ni wangu huyo hapa. Na mpaka nina mimba miezi 9 bado watu wengi walikuwa waamini, wanasema kuna vitu nimeweka kwenye nguo. Yaani unajua mtu akiamua lake, akipanga lake, kama anasema ngoja nisingizie kitu fulani, yaani ilikuwa hivyo hivyo. Lakini watu wanajaa hapa, wanajaa wanakuja kushangaa, kweli Mungu yupo jamani, kweli Mungu yupo. Yaani kila mtu anashangaa. Kweli namshukuru Ni muujiza.
Ni muujiza kwa kweli.
Yaani ni mtoto wangu nimepata, yani kimiujiza.
Na ni baraka kubwa, atakuja kuwa na baraka nyingi, ni star sana kama Big Chawa.
Amina.
Masele.
Yeah.
Sasa wewe mzee kwa kusikia wife anamsema vibaya hivyo, ulikuwa huumii kabisa?
Mimi nilikuwa naambia atulie tu kwa sababu vitu vya kawaida, unajua kuna huwezi kujua Mungu amepanga nini. Alafu naamini inawezekana kwa sababu unajua unaangalia katika mtazamo wa binadamu, ukiufuatilia sana utakusumbua kichwa. Kwa sababu binadamu kila mtu anaongea kwake. Lakini kilichokuwa kinatokea kwamba alikuwa anapata ujauzito lakini
changamoto zinatokea.
Kwa hiyo ma bed rest, ma sifahamu vitu kama vile.
Miscarriage.
Lakini tukaona kwamba tumshirikishe Mungu basi. Tunafahamu Mungu anasikia.
Imeenda vizuri sana. Mama Bravo.
Ndio.
Hivi katika maisha ya kawaida Masele, kweli watu wanaweza kujiuliza ni mlevi vile vile?
Hamna.
Changamoto za maisha kama mke wa mtu maarufu ilikuwaje?
Napata changamoto kweli. Unaweza ukakaa naye hivi sehemu, akaja mtu hata msichana tu unakuta ni mzuri kweli anajitokeza. Masele, naomba namba yako nitakutafuta. Yaani huwezi kukataa, labda ni kazi.
Huwezi kukataa kwa sababu inaweza kuwa ni kazi. Kwa muda mwingine unakubali, nitakutafuta.
Mashabiki wale.
Baadaye unakuja kukuta message nyingine labda ya mambo ya mahusiano, sasa unashangaa, sasa kumbe ilikuwa kazi, kumbe sio kazi. Kwa hiyo nakutana kweli na changamoto kama hiyo.
Jamani, wewe ni mwanamke kinara. Hashtag mama bora. Mama Bravo.
Ndio.
Chochote cha kuwaambia watu ambao wamemiss Masele wanataka wamuone sana.
Mimi nawaambia tunajipanga sasa vizuri, yani Masele atarudi vizuri tu na watamuona. Yani Masele sasa hivi akikaa kila akiamka asubuhi kuna vitu vyake mwenyewe vinamjia asubuhi, lazima aandike, atulie.
Naandika.
Kwa hiyo nadhani kuna vitu vitakuja tu vizuri, tutegemee Masele anarudi tena upya vizuri tu. Mungu.
Hebu watishie saizi Masele ile style yako. Watu wana miss ile sound yako ile. Alafu Pierre akaja akapita nayo Pierre, unajua.
Sasa hao watu mimi nasema hao ni mashabiki zetu.
Pierre kama ndo Masele mpya.
Kwa sababu yule sasa analewa kweli. Mwache aonyeshe uasilie.
Hivi Masele wewe ulewi kweli?
Bwana mimi sio mlevi kusema kweli.
Mnywaji.
Inawezekana kwa kimaisha mimi huwa naongeaga ukweli. Niliwaambia watu kwamba mimi naweza nikatulia na familia, labda nikanywa hata wine hata glass kidogo. Haya maisha yenyewe haya, si unafahamu kwamba natafuta hela ili nipate na mimi kufurahi, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema jifurahishe nafsi yako. Kwanza siwezi nikajinyima vitu ambavyo sina madhara na mtu, kwa hiyo lakini sio kama vile ambavyo kwenye kazi, si unaelewa?
Paul, tucheke kwenye chupa lile la Jafari ile, demu wangu. Saizi unaweza kupiga script gani haraka haraka kuaga saizi ni PlanetBongo EastAfricaRadio.
Kama vile cha msingi na cha sekondari, wote ambao mnanisikiliza, naomba kwanza niwaombee kwa swala hili, naomba na nyinyi wote mfanye. Cha kwanza, ukiwa uko na mama yako, uko na dada yako, naomba wote mfanye. Uko na kaka yako, fanyeni bila kuogopa, kokote mlipo, chumbani, kanisani, mko sebuleni, mko jikoni, fanyeni vizuri tena kwa juhudi. Naomba hata ukiwa na babu yako fanya naye, fanyeni sala, Mungu atawasikia kokote. Mungu anawabariki na atawapa kile mnachokihitaji. Sala ni kokote, na ndugu yako yote fanya naye sala.
Big shower niko kundi.
Jamani.
Cousin usinitagi.
Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja huwezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidalika. Planet Bongo.